What's up everybody, Mark Benvix na karibu kwenye podcast ya leo. Kwenye hii episode tutazungumzia vitu kadhaa kadhaa kuhusu biashara, na kabla sijaingia kwenye discussion ya leo, na nimekwambia tutazungumzia kuhusu biashara, lakini lengo langu kubwa ni kuelezea jinsi ambavyo tunaweza kumvutia mteja, you know? Kwa sababu kuna strategies nyingi za kumvutia mteja, lakini nimeona changamoto kubwa ya watu ambao wanakuja kwenye program, kwa sababu Zilim Digital tuna program ambayo tunasaidia wafanyabiashara vijana kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni. Sasa changamoto kubwa ambayo vijana wengi wanakuja nayo kwenye program ni hiyo kwamba okay, the biggest challenge ni kuweza kumvutia mteja. Wengi wana biashara tayari, wanauza viatu, wanauza juisi, wanauza soda, wengine wanafundisha watu namna ya kupika chapati, wengine wanafundisha wanasaidia wanaume kupata nguvu za kiume. I don't know, chochote kile ambacho unauza, as long as unauza jambo, as long as unauza kitu eti as long as unauza jambo, as long as unauza kitu, unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kuwavutia wateja. Alright, sasa kwenye hii video nataka tuzungumzie ni mbinu gani unaweza ukatumia kutatua hiyo changamoto, kwa sababu that's the biggest challenge. Sasa nataka utambue kwamba biashara zote zinataka mteja. Hata biashara yangu mimi nataka wateja, japokuwa na mimi napenda kuhudumia wateja wachache, kwa sababu nataka nikiwahudumia kweli niwape ile huduma yenyewe sasa original. Yaani sio nawapa tu, yani nawarushia huduma, haya mgawane. Yaani nawapa huduma kwa wateja ambayo ni original, nawapa huduma na kisha wanaridhika, ili wakienda huko waseme, "Ah, tumeona mkono wa Bwana kwenye biashara ya Kamuhangire," which is good, which is true. Alafu wanaona mkono wa Bwana. Sasa wewe unawezaje kuwafanya wateja waweze kuja, cha kwanza? Kwa sababu hiyo ndo changamoto ya kwanza. Unataka wateja waje, unataka wavutie, unataka waje wakuulize bei. Alright? Kwa sababu in case hujui, labda to define marketing ni nini. Unajua mtu akisikia marketing au mtu akisikia neno biashara ni matangazo, anakuwa haelewi marketing ni nini. Okay? Marketing ni jitihada zote unazoweka kumfanya mteja, mtu ambaye ni mlengwa wa biashara yako afahamu kuhusu biashara yako, aione biashara yako kama ni biashara bora au kama ni bidhaa, au aione kama ni bidhaa bora kuliko bidhaa ya washindani, awaze kuja kuinunua, ainunue hiyo bidhaa, alafu aje kuwa mteja wa kudumu, alafu aje kuwaleta watu wengine waje kununua hiyo bidhaa yako. Jitihada zote ambazo utaweka throughout the process kumfanya huyu mteja apitie kwenye hii njia yote ambayo nimekutajia, hiyo ndio inaitwa marketing. Sasa section moja ndogo ya marketing ya mwisho, somewhere hapa katikati kwenye kumfanya mteja ambaye anaona kwamba hiyo bidhaa yako ni bora na kuja kununua, pale ndo kuna kuuza. Alright? Kwa sababu kuuza kwa Kiingereza tunaita selling. Selling ni process nyingine. Alright? Ni ka process fulani ambako kanahitaji na kenyewe umakini wake, kana physics zake mle ndani, kuhakikisha kwamba umejuana na mteja, umemfanya mteja kwanza atulie, arelax, akuone wewe kama ni mtu rafiki, mwanze kujadiliana, uelewe changamoto yake, umsikilize kwa umakini, ujue anataka nini, ujue anataka kuelekea wapi, alafu muoneshe kwamba hiyo huduma au bidhaa yako ni kitu ambacho anakihitaji kufikia pale anapotaka kwenda. Tumeelewana lakini hapo nahisi tumeelewana. Sasa tuongelee sasa unawezaje kumvutia mteja. Okay? Nimeona watu wengi wanazungumzia hii issue ya kumvutia mteja, lakini wengi sio kwamba wanaeleza kwa kiwango ambacho kitakusaidia wewe kuweza kumvutia kweli mteja wako na kumfanya huyu mteja awe mteja wa kudumu, kwa sababu lengo letu ni kuongeza unajua kuna sababu kubwa kwa nini waga tunataka mteja awe mteja wa kudumu. Okay? Sababu moja kati ya hizo sababu ni kwamba tunataka mteja awe mteja wa kudumu kwa sababu tunatumia gharama nyingi kumpata huyu mteja. Na kama tunatumia gharama nyingi kumpata huyu mteja, tunataka awe mteja wa kudumu ili aweze kurudi. Na kadri anavyorudi, sisi tunaendelea kufaidika na kumpata yule mteja. Okay? Kwa hiyo tunakuwa hakuna gharama nyingine yoyote tunayotumia kumpata tena huyu mteja kwa sababu tushampata tayari, na anarudi mara ya pili, anarudi mara ya tatu, ananunua bidhaa zaidi au ana subscribe zaidi na vitu kama hizo na vitu kama hizo. Alright? Kwa hiyo tunataka tukishampata mteja tumpe huduma bora ili aweze kwenda kule atutangaze. Sasa kabla tujafika kwenye kumrudisha huyu mteja, inabidi kwanza tujue tunamvutia vipi. Now, hii changamoto inaweza ikatatuliwa hapa. Sasa tunaongelea biashara kwa biashara za mtandaoni. Kama unatangaza biashara yako kwa kutumia Instagram, kwa kutumia TikTok, kwa kutumia Facebook, kwa kutumia Pinterest, kwa kutumia LinkedIn, kwa kutumia YouTube. Kama unatumia hizo njia kuwapata wateja, Vitu ambavyo unaweza ukafanya ni vitu vikubwa vitatu. Okay? Kuna vitu vikubwa vitatu unaweza ukafanya kwenye akaunti yako kuweza kuwavutia wateja. Kitu cha kwanza ni kutengeneza matangazo ya kulipia au tunayaita targeted ads. Okay? Yaani matangazo ya kulipia ni matangazo ya kulipia, lakini nikiyaita targeted ads kuna sababu kwa nini nayaita targeted ads kuliko nikiyaita matangazo ya kulipia au sponsored ads. Wengine wanaita sponsored ads, ni sawa, ila mimi naita targeted ads kwa sababu ni content ambazo unatengeneza ukiwa na lengo la kutarget kundi fulani la watu. Alright? Ukiwa na lengo la kutarget kundi fulani la watu. Kwa mfano, tuseme mimi nataka nisaidie madaktari kuweza kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni. Nitakachokifanya, nitatengeneza account nyingine, nitatengeneza pale content ambazo ni mahususi kwa ajili ya madaktari. Nitawaonesha madaktari kwamba oi, huyu mtu kwamba lugha nitakayokuwa nazungumza ni lugha moja nao, yani ili waelewe kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wetu. Lakini pale nitakapotengeneza matangazo ya kulipia, nitahakikisha muundo wa content zangu unafanana na, yani unajulikana na madaktari. Yani madaktari wakiona wajue huyu jamaa anaongelea kitu ambacho kinatuhusu sisi au kinanihusu mimi, au kuna kitu fulani ambacho huyu jamaa anaongelea ambacho kinaingia sasa kichwani, ili aweze kuchukua muda wake kunisikiliza. Cha kwanza hiyo ni nature sasa ya hilo tangazo. Cha pili ni kuelewa hao madaktari wangu nao wataka ni watu wa aina gani, umri wao ni umri gani. Okay? Umri wao ni umri gani, wanaongea lugha gani, wanaishi wapi, wanapitia changamoto gani, wanapenda vitu gani, interest zao ni zipi. Okay? Hivyo vitu vyote vitakuja kunisaidia ili pale nitakapokuwa nalipia lile tangazo, ukiingia kwenye kulipia tangazo, step ya kwanza ni kupost lile tangazo. Kama unataka kupitia ile shortcut, kuna njia mbili kama unataka kufanya matangazo ya kulipia. Njia ya kwanza ni kutumia shortcut. Okay? Shortcut ni kuchukua hilo tangazo, kulitengeneza vizuri, alafu kulipost kwenye huo mtandao wako, kama ni Instagram au Facebook au TikTok au popote pale. Ukishamaliza kulipost hilo tangazo, YouTube lazima ufanye hivyo. YouTube lazima kwanza upost hilo tangazo lako, ndio sheria ya YouTube. Lakini Instagram na I mean, applications za au software au network na hizi social media za Meta, sio lazima uwe umelipost hilo tangazo. Kwa hiyo hatua kwenye hiyo shortcut unaweza ukalipost kwanza hilo tangazo. Ukishamaliza kulipost hilo tangazo, unaenda una response. Okay, una response hilo tangazo, unaenda una click boost post, una boost, wanakupeleka kwenye ile kama dashboard ya kuendelea sasa kufanya kuweka budget na kuweka interest za wateja wako, zile targeting options, lakini pia wanakupa uwezo wa kuangalia ni location gani unataka hao watu. Unataka hao watu ni location gani? Je, ni Tanzania peke yake au ni dunia nzima au ni Uganda peke yake? Kwa sababu unaweza ukapima as location kwa as precise as possible. Unaweza ukasema mimi nataka tu watu wa Dar es Salaam peke yake, au mimi nataka watu wa Morogoro peke yake. Okay? Alright. Kwa hiyo sasa lazima utengeneze tangazo la namna hiyo ambalo ni zuri kwanza, kama unataka kupitia hiyo shortcut. Njia ya pili ni kupitia njia ndefu. Njia ndefu ni unatengeneza lile tangazo, alafu ukishamaliza kutengeneza lile tangazo unatulia kwanza, unaingia Facebook ads.facebook.com kule kwenye Facebook Business Suite, kule kwenye Facebook Ads Manager. Ukishaingia kwenye Facebook Ads Manager, kule ndo kuna dashboard kubwa ambayo inakupa uwezo wa kuangalia wa kutarget vizuri sasa, wa kutarget precisely kila kitu, kuchambua target audience, kuangalia okay, hii target audience ni hawa watu, nataka watu wa aina gani, nataka watu, yani unaweza ukaangalia ukapima watu as precise as possible. Nikisema as precise as possible namaanisha kwamba unaweza ukatafuta watu ambao kweli ndo unawataka, yani kweli kabisa ndo unawataka. Okay? Unaweza ukatafuta mtu kwa umri precisely ukasema miaka labda 24 mpaka 35. Cha kwanza. Cha pili, nataka watu ambao wanatumia simu fulani, labda wanatumia iPhone 11. Yani unaweza ukaenda hadi mpaka huko. Okay? Kwa hiyo lakini sasa hiyo long cut waga ina changamoto zake kwamba inabidi kidogo uingie ujifunze jinsi ya kutumia Facebook Ads Manager, kitu ambacho watu wafanyabiashara wengi hawapendi kufanya. Hata hivyo sishauri kwamba inabidi uhangaike na Facebook Ads Manager kama unaweza ukapost post alafu ukaiboost, kwa sababu ile pale inaweza kukuletea wateja bila kukupotezea muda wako na emotional stress. Okay? Kwa hiyo kitu cha kwanza Ni kutengeneza matangazo ya kulipia. Okay? Ni kutengeneza matangazo ya kulipia, na nimekuelezea njia mbili za kutengeneza matangazo ya kulipia. Njia ndefu na njia fupi. Njia ndefu ni unapost hilo tangazo lako, hakikisha umelitengeneza vizuri na linavutia. Ukishamaliza pale, una click hilo tangazo kama unaliboost, hilo tangazo linaenda lina circulate huko, unapata wateja wapya. Lengo la wewe kutengeneza targeted ads au matangazo ya kulipia au mnaita sponsored ads ni kupata wateja wapya sana sana. Labda kama unataka kutengeneza tangazo ambalo linawafuata wale wateja ambao labda watu ambao wamefollow account yako au watu ambao wameangalia account yako ndani ya siku 365. Hivyo vitu vyote vinawezekana, lakini primary goal ya wewe kutumia sponsored ads au kuboost tangazo kwenye mitandao ya kijamii ni kupata wateja wapya. Alright? Unless unafanya retargeting, which hiyo ni story nyingine. Okay? Kwa hiyo hiyo ndo pillar ya kwanza au hiyo ndo kitu cha kwanza cha wewe kufahamu kama unataka kutengeneza biashara nzuri mtandaoni au na kuwavutia wateja. Kitu cha pili, okay? Kitu cha pili. By the way, hii PC sijui iko hapa inafanya nini? Mimi sielewi. Yaani sijui hata naitumia kufanya nini, ila ipo hapa kama for show. Okay? Kitu cha pili ambacho inabidi ufanye kama unataka uvutie wateja wako, okay, ni kufanya kitu tunakiita content planning. Content planning ni kupangilia content zako vizuri. Hii kitu ni crazy. Kwa hiyo unabidi uwaze, okay, mimi natengeneza content kwa ajili ya nani? Na inabidi nitengeneze content mara ngapi kwa siku au kwa wiki? Lakini pia mimi inabidi nitengeneze content za aina gani? Hayo maswali ukiyajibu utapata content strategy au utapata content plan. Cha kwanza, unamtengenezea content nani? Inabidi umfahamu vizuri mteja wako. Na in case hujui, biashara zote duniani waga zina revolve around mteja. Waga zina revolve around mteja. Mteja inabidi aangaliwe kwanza kabla ya wewe unayoyataka. Okay? Labda kwa sababu ukija na bidhaa au huduma sokoni, ni umeleta hiyo huduma sokoni kwa sababu umeona wateja fulani au watu fulani wanapata changamoto. Sasa wewe ndio unakuja na suluhisho, unawaletea hao watu hiyo suluhisho. Sasa unavyokuja kwenye kutengeneza content, inabidi uangalie, okay, hizi content nataka zionwe na nani, zifuatiliwe na nani, zipendwe na nani, na nani atanifollow kwa kuangalia hizi content. Okay? Basically that's the whole thing. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufahamu, okay, wateja wangu ni watu wa aina gani na content gani zitawavutia hawa watu. Okay? Ukishaelewa wateja wako itakusaidia kujua ni mitandao gani ya kijamii ya kutumia. Kwa sababu mimi nashangaa watu wote wanataka watumie Facebook, Instagram, TikTok, vyote kwa pamoja na YouTube. Ndio ndugu yangu, sio necessary. Sio lazima utumie mitandao yote ya kijamii. Okay? Tena mimi nashauri sana uchague mtandao mmoja, ufocus kwenye huo mtandao. Na unachagua vipi huo mtandao? Kwa kuangalia soko lako, kwa kuangalia wateja wako ni watu wa aina gani. Kama hawa watu wako, ngoja nikuelezee sasa ili nisikuchanganye. Kama followers wako au wateja wako nao watafuta ambao wanaweza kununua vitu vyako, bidhaa zako, nguo zako. Kama hawa watu wana umri kuanzia miaka 18 mpaka 25, tumia sana sana TikTok. Okay? Kama una miaka 18 mpaka 30 technically, tumia TikTok, utawapata wateja wengi. Okay? Na kule TikTok itabidi upost angalau mara tatu mara mbili kwa siku. Hiyo tuweke pembeni. Twende wateja wengine. Kama wateja wako wana range kuanzia miaka 24 kwenda mpaka miaka 30, sawa, itabidi utumie Instagram. Okay? Kama miaka 24 mpaka miaka 34 actually. Miaka 24 mpaka miaka 34 utatumia Instagram. Kama unataka kutafuta watu ambao wana umri kuanzia miaka 35 kuendelea mpaka 60 ngapi huko, tumia Facebook. Okay? Kama unataka wamama ambao wadada ambao wamesoma, wana elimu kidogo na ni minimalist kidogo na nini na nini, wako wamenyoka na maisha, sijui labda umeleta bidhaa yako labda ya mashuka, sijui. Kama hicho ndio kitu unachotaka, then wateja wako utawakuta Pinterest. Sasa watu wengi hawajui kwamba Pinterest kuna wateja wengi, lakini Pinterest kuna wateja wengi. Okay? Kama unataka watu ambao kidogo ni intellectuals, ni watu ambao ni leaders na wanaendesha biashara au wana akili fulani hivi ya biashara something. Unaweza kutumia LinkedIn. Okay? Unaweza kutumia LinkedIn. Business owners wengi wako LinkedIn. All right? Lakini hivyo hivyo kwa YouTube na mitandao mingine yote ambayo wewe unaifahamu. Twitter huko ndo kuna world leaders, lakini pia kuna watu ambao waga wapenda ukweli sana sana. Mitandao kati ya mitandao ambayo ni mitandao ya kushukuru sana ni mtandao kama Twitter. Kwa sababu Twitter waga Na hii sio tu kwa Tanzania peke yake. Ukiangalia dunia nzima kote ambako kuna siasa ambazo zina changamoto, yaani kama siasa za hiyo nchi zina changamoto, Twitter ni mtandao pekee ambao upo kwa ajili ya kuwasaidia watu wake kujua ukweli ni upi na uongo ni upi. Okay? Kwa hiyo kama unatafuta watu wa hiyo nature, then wateja wako wote wako Twitter. Alright? Now, kwa hiyo kwenye kutengeneza content lazima uzingatie vitu vinne. Cha kwanza, mteja wako; cha pili, mtandao wako wa kijamii; cha tatu inabidi uangalie, okay, mimi nataka nitengeneze content za aina gani? Sasa kuna content aina nne. Kuna content ambazo ni motivational, kuna content ambazo ni motivational au inspirational, kuna content ambazo ni entertaining, kuna content ambazo ni educating. Okay? Je, unataka ufundishe watu? Basi tafuta namna ambayo utakuwa unakaa unatengeneza video ukiwaelezea watu kuhusu jambo, ukiwafundisha. Cha kwanza. Cha pili, kama unataka kuwaburudisha, basi itabidi utafute namna. Je, unawaburudisha kwa maneno, unawaburudisha kwa vitendo, unacheza cheza kama Rose Muhando na nini, au unafanyaje fanyaje? Okay? Utaamua mwenyewe. Lakini pia unaweza ukachanganya content zinazoelimisha na kuburudisha. Hizo tunaziita edutainment content. Okay? Ni content ambazo zinaelimisha mle ndani na kuburudisha mle ndani. Alright? Kwa hiyo hizo ni aina nne za content. Lakini sasa kuna kitu cha nne ambacho ni muhimu. Okay? Kitu cha nne ambacho ni muhimu kwenye kutengeneza content ni kitu tunakiita media mix. Media mix ni mchanganyiko wa zile content. Je, utakuwa una post reels peke yake? Je, utakuwa una post video peke yake? Je, utakuwa una post carousels peke yake? Je, utakuwa una post, yani utakuwa una post mchanganyiko wa nini na nini? Ile pale ni media mix tunaita. Sasa kwenye hivi vyote vitu vinne ambavyo tumeviongelea, mteja wako, platform yako utakayochagua, media mix utakayotumia, pamoja na aina ya content ambayo unataka utengeneze, hivi vyote vitakuja kutufikisha kwenye kitu kimoja ambacho tunakiita content calendar. Lazima utengeneze kalenda yako ambayo inaonyesha lini utapost nini. Mimi nashauri sana kila mjasiriamali, kama wewe unaangalia hii au kama upo kwenye program, hakikisha angalau una content za wiki moja ushazipanga tayari. Okay? Yaani za wiki moja ushazipanga. Unajua Jumatatu unapost nini. Kwa hiyo hakikisha kila siku una content zaidi ya 14 umeziset, ziko tayari kwa ajili ya kupostiwa. Kesho mbili, kesho kutwa mbili, kesho ile nyingine mbili, kesho ile nyingine mbili. Okay? Yaani hakikisha zipo tayari. Kwa hiyo ili ukiamka asubuhi unaendelea na mambo yako, unaishi maisha yako, content zako zipo, una post pale, unachukua muda dakika 30, una post content, unatulia, baadaye tena una post content. Now, kuna kitu ambacho waga watu wanafanya na wanakosea sana. Unakuta mtu anataka post content mara mbili, mara tatu kwa siku, lakini zote anazipost kwa wakati mmoja. Hapana, usifanye hivyo. Post content ule muda ambao followers wako wako active. Hiyo kitu unaweza ukakiangalia ukienda kwenye dashboard, professional dashboard, labda kwenye Instagram au Facebook. Utaenda kwenye bio yako pale, lazima kuna professional dashboard, utaclick kwenye professional dashboard, utashuka, utaangalia muda ambao wako active wateja wako, then utaproceed. Utaangalia, okay, kama wako active asubuhi saa 3 na saa 7 mchana na saa 11 jioni, hayo ni masaa matatu tofauti ya wewe kupost. Kwa nini tunataka tujue masaa ambayo followers wetu wanakuwa active? Tunataka tujue masaa ambayo followers wetu wanakuwa active ili algorithm iweze kuwapelekea wale watu haraka, na wakilike zile content zetu, zile content zetu zina uwezekano mkubwa wa kuonwa na watu wengi. Algorithm inaonyesha watu content wachache, wakilike ile content inaona, oh, hii content ni nzuri sana, basi ngoja tuwaoneshe watu wengine. Inawaonyesha watu wengine kwa sababu lengo lake ni kuchukua zile content ambazo zinafanya kazi, iwaoneshe watu wengi ili watu wengi wazidi kubaki mtandaoni. Alright? Hapo nahisi tumeelewana. Kwa hiyo post angalau mara mbili na mara tatu kwa siku kama unatumia Instagram. Okay? Mimi huwaga na post mara moja kwa siku. Mara moja kwa siku, mara mbili kwa siku. Okay? Kwa sababu ya nature ya biashara yangu na jinsi ninavyotaka. Sitaki content zini stress. Kwa sababu tunashauri usipost chini ya mara 4 kwa siku. Post angalau mara 4 kwa siku. Mara 4 kwa wiki, I mean. Yaani ukiangalia wiki nzima, kama wewe ni mvivu sana wa kupost, usiende chini ya mara 4. Lakini kama wewe unapenda kupost, usiende zaidi ya mara 3 kwa siku. Na kwa nini nasema usiende zaidi ya mara 3 kwa siku? Ni kwa sababu ukipost content nyingi kwa siku, ile algorithm inawaonyesha watu wachache zile content zako, kwa sababu inashindwa iwaonyeshe watu wangapi hizo content zako. Kwa sababu inataka itest content, ione content gani inafanya kazi, ipost content, ione content gani inafanya kazi. Okay? Kwa hiyo in a short run unakuwa unapoteza ile attention ya haraka.
Lakini in the long run, baada ya miezi mitatu, minne, mitano, content moja moja inaweza ikapendwa na watu ghafla, ukakuta post ulipost baada ya mwezi, alafu leo ndo inaenda viral. Kwa hiyo hayo mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo unabidi uangalie ni kitu gani ambacho kinafaa kwa huo muda na ufanye. Lakini pia unaweza kuangalia kesho ukasema sasa hivi nimepata content nyingi, ngoja nizipost hizi content kwa structure ya zile content na uzuri wake. Okay? Kwa hiyo hakikisha content umeziweka kwa mfumo ambao tunauelewa. Hakikisha content ina mwanzo wa content ambao ni hook. Okay? Hook ni zile sekunde 3 za content. Alafu kuna katikati ya content kuna story au retention au kile kitu ambacho unataka uwaelezee watu zaidi. Alafu mwisho wa ile content ndo kuna offer au labda tunaita call to action, unaambia wateja kitu cha kufanya. Hakikisha umetengeneza content ya namna hiyo. Okay? Hakikisha umewavutia, hiyo sekunde 3 zinawavutia, katikati kuna kitu ambacho kinawaelezea kwa nini waangalie content zako, alafu mwishoni unawaelezea cha kufanya. Kama unataka waje kununua dukani kwako, kama unataka wakupigie simu, kama unataka wakufollow, kama unataka wa like hiyo content. By the way, kwa kuwa unaangalia hii video mpaka hapa, tuko dakika ya 21. Subscribe kwenye hii YouTube channel ili kama umependa hii video niweze kuwaleta watu, niweze kuleta timu hapa tushoot video nyingine zaidi ambazo zinakufurahisha. Lakini pia kwa kuwa umelike hii video, tofya kitufe cha kushare hii video, alafu share na marafiki zako huko WhatsApp, Instagram, TikTok. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo na hiyo ndo strategy ya pili ya kuhakikisha kwamba unawavutia wateja wako. Tumeshaongelea matangazo ya kulipia, tumeongelea na content. Sasa tunaenda ya mwisho. Okay? Hii ya mwisho tunaita search engine optimization. Search engine optimization ni strategy au technique ya kuhakikisha kwamba umepangilia account yako au website yako vizuri, ili hiyo website pale mtu anapoenda kuitafuta, kuisearch kwenye search engine. Kwa mfano ukiwa na website, alafu kwenye website yako kuna content, kuna web pages zile. Zile web pages zilivyo structure na content zilizoandika zita determine kama mtu akitafuta, akigoogle kitu, website yako inakuja. Okay? Kwa hiyo inabidi upange ile website yako kiasi kwamba mtu akienda kusearch kitu anakupata wewe. Sasa hicho kitu kinafanya kazi hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii mtu akienda kusearch neno ambalo linahusiana na bidhaa unayouza au huduma unayouza au kazi unayofanya au brand yako, inabidi akupate wewe wa kwanza. Na anakupataje wewe wa kwanza? Anakupata wewe kama umefanya search engine optimization. Sasa hii kwa mitandao ya kijamii tunaita profile optimization. Okay? Tunaita profile optimization kwamba unatengeneza profile yako kiasi kwamba mtu akienda kusearch kitu anakupata wewe. Okay? Sasa unafanyaje profile optimization? Ulishia kuona kwamba unaenda kusearch kuhusu Diamond Platnumz pale juu, alafu unampata Diamond Platnumz, alafu unapata na Diamond Platnumz wengine, labda ni mafans wake wametengeneza page, labda ni watu wengine ambao wametengeneza pages ambazo zinahusu Diamond Platnumz, labda Diamond Platnumz updates, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Yaani kuna nyingi nyingi pale. Sasa hiyo ni kwa sababu ya nature ya mitandao ya kijamii inaruhusu ukitengeneza profile yako uistructure kiasi kwamba iweze kuwavutia, iweze kuwafikia wale watu ambao wanatafuta kitu au neno ambalo linahusiana na biashara yako. Kwa hiyo cha kwanza, zingatia username yako. Username yako iendane na bidhaa unayouza. Kama unauza nguo za kike, hakikisha username yako ina neno ambalo linahusiana na hicho kitu. Kama unasaidia wanawake wajawazito, hakikisha mle ndani kuna mambo ya pregnancy nutrition, alright? Hapa namsemea dadangu. Dadangu tumefanya pamoja kazi kuanzia mwaka 2019. Mimi nimekuwa kama marketing strategist wake, lakini pia namsaidia namshauri sana. Yeye anasaidia wanawake wajawazito kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Okay? Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba yeye kwanza anawafundisha wale wamama wajawazito, alafu kisha ndo anavyowavutia hivyo wateja wake. Okay? Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hivyo. Lakini hakikisha username yako inaendana na wale watu. Kama hautaki kucompromise, basi tengeneza account nyingine, au basi pale kwenye kuna username alafu chini kuna sehemu ya kuandika account name. Pale kwenye account name basi andika kitu ambacho pale weka keywords. Keywords ni maneno ambayo yanaendana na hiyo bidhaa au huduma yako. Alright? Sasa kuna bio yako. Hakikisha bio yako ina maandishi au maneno ambayo yanaendana na hiyo bidhaa yako au huduma unayotoa. Ili yale maneno ambayo mteja anaenda kusearch pale juu, hakikisha yapo kwenye profile yako. Alright?
Basically hivyo. Kwa hiyo hakikisha bio yako umeioptimize, umeipangilia vizuri, hakikisha iko clean, iko safi. Lakini pia picha, okay? Picha ambazo unapost na video ambazo unapost na kila kitu ambacho unapost, hakikisha kimekaa smart kweli. Hakikisha kimekaa smart. Other than that, unakuwa umeshatengeneza biashara mtandaoni ambayo wateja wakija wanakupata. Wateja wakija wanakuona wewe. Wateja wakija wanaona kabisa account yako iko smart, account yako ina make sense. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyokuelezea sasa, naomba tu recap, turudie vitu ambavyo tumevizungumzia. Kuna mbinu tatu za kuwavutia wateja mtandaoni. Mbinu ya kwanza ni kutumia matangazo ya kulipia. Mbinu ya pili ni kutengeneza content, okay? Au kuplan content. Mbinu ya tatu ni kuoptimize mitandao yako ya kijamii ili wateja wakitafuta waweze kupata wewe. Hizo ndizo mbinu tatu. Na by the way, kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu haya mambo yote tunayoongelea, jinsi ya kutangaza biashara yako mtandaoni, mimi na timu yangu tumeunda Zilim.com. Zilim Digital ni tunasaidia wafanyabiashara, tunawafundisha namna ya kuanzisha biashara mtandaoni, lakini pia tunawauzia mbinu, okay? Tunawafundisha jinsi ya kutangaza biashara mtandaoni, lakini pia tunawauzia mbinu na tunawashauri. Kwa hiyo wewe kama ungependa kushirikiana na sisi au kujiunga na timu yetu au kujiunga na partners wetu, nitakuachia link ipo kwenye description. Utakuwa kwenye community yetu na tutakuwa tunatoa mafunzo kila siku, kila siku, kila siku. Hii video yenyewe ni sehemu ya mafunzo, video ambayo umeangalia. Lakini pia wateja wangu wote wanakuja ofisini kwangu, nakaa nao hapa, tunajadili, tunapanga ni vitu gani ambavyo wanaweza wakafanya kwenye biashara zao, na wanaenda wanafanya, then tunafanya analysis ya jinsi ambavyo vimewaletea matokeo, then tunawashauri upya. Kwa hiyo kila siku tuko nao kwenye kuhakikisha kwamba biashara zao zinazidi kupata wateja. Na wewe unaweza kuwa mmojawapo wa partners wetu, na wewe unaweza kuwa mmojawapo wa wateja wetu, na gharama sio kubwa ya kujiunga na program zetu. Wala usiogope, lakini kitu ambacho utakipata kutokana na investment utakayoifanya itakuwa ni kikubwa sana ukilinganisha na faida ambayo utaipata kama ukishafanya hivyo. Alright? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia hii video, na nitakuachia link hapo kwenye description, nitakuleta kwenye WhatsApp yangu. Tutaonana hivi punde. Karibu sana.